Fanya jambo fulani. Sasa unatakiwa ufanye nini? Lakini pia unavyoenda kwenye community pia kuna changamoto. Ukikumbana na changamoto, jitahidi kuzigeuza zile changamoto kuwa fursa. Ukifanya kosa at a certain point, jitahidi kujifunza kutoka kwenye lile kosa na hatimaye kufanya vizuri zaidi. However, kwenye kukutana na changamoto, kwenye kukosea, huwa kunaambatana na kitu kinachoitwa stress. Usipokuwa makini. How are you going to manage your stress under such kind of an environment matters a lot. Wapo vijana wengi wakikutana na changamoto wanaishia kujikuta wanaenda kufanya maovu ambayo kimsingi hayakubaliki kwenye jamii, na mwisho wa siku wanajikuta wanaangukia kwenye mikono ya sheria.
Active, tunaenda kwa ule mtiririko, lazima hicho kitu unachokifanya ukivalue. Yaani kwa mfano kama wewe uko shule, you supposed to give your education for value. Usisome tu ni mradi kwamba mimi sasa hivi akili yangu ifocus nipate knowledge ya kunitosha ambayo nikitoka hapa nikienda mtaani I'm going to compete. Nikitoka hapa nitaenda kufanya kitu ambacho kitanifanya mimi niweze kusustain. Kwa hiyo unakipa value kile kitu chako. Sasa unakuta mtu mwingine yuko shule lakini shule yake haipi value. Yuko hapo anakuja too late, assignment hafanyi, hajishughulishi kusoma, hajishughulishi kutafuta maarifa mapya, anafikiri mwalimu akija akifundisha darasani ndio imetoka. Brother, nowadays the world is change. Sasa hivi tuko kwenye East African Community. Nafasi zinazotoka zinatoka zinatangazwa kwa jumuiya ya Afrika Mashariki. Now we have 8 countries. Umejiandaa vipi kujivalue wewe?
Unatumia muda wako wa ziada kufanya kitu fulani ambacho kita add value kwenye maisha ya watu wengine na maisha yako mwenyewe nani binafsi. Hello? Manake ni hivi, wewe ukiwa hapa chuoni inabidi ujifunze kuingiza 200,000, 300,000, 400,000, 500,000 kwa mwezi kwa muda wako wa nini wa ziada. Sawa sawa, eh?
Asante. Kwa mazingira ya nyumbani au mtaani, wanaenda kunufaika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wamefundishwa namna ya kujiajiri, wamefundishwa namna ya kuwa wajasiriamali, lakini licha ya hiyo, zaidi ya yote, wamefundishwa namna ya kuzitafuta ajira nje ya ile kuajiriwa. Kwa hiyo wanaweza wakaamua kujiajiri wenyewe, wanaweza wakaamua kukutana na fursa nyingine tofauti tofauti kulingana na watakavyoziona, kwa sababu wamewekwa wazi na wamewekwa huru kuweza kuzisoma fursa na kuzitambua na kuweza kuziendea na kuzifanyia kazi.
Katika kuanzisha biashara, pia kufanya kazi kwa juhudi, kwa sababu kazi haikutafuti wewe, ndio unatafuta kazi. Kwa hiyo tunahitajika tuwe aware na kila kitu mtaani, usichague kazi. Asante sana.
Memba wa TIASO Campus ya Mwanza. Semina iliyotolewa leo kwa ajili ya wanafunzi wahitimu na wale ambao wanaendelea na masomo, na washauri kupitia hizi career guidance zilizotolewa wajifunze kupitia kwa vitendo. Sio wote ambao watakaotoka hapo kwenye elimu zao za madarasani na mabahasha yao wataenda kuajiriwa huko mtaani. Wajifunze kutumia skills zao ambazo wanazo, wajifunze pia kutumia ujuzi ambao walionao nje na darasani.
Haya mafunzo yamelenga hasa kuwasaidia wanachuo wanaoelekea kumaliza masomo yao ili waweze kujiajiri au kujitegemea, kwa sababu tunavyojua katika jamii ya sasa wanafunzi wanapaswa kuchangamkia fursa mbalimbali. Hivyo watakapopewa mafunzo yanawasaidia sana kuweza kujua namna gani ya kuweza kukutana na soko la biashara na vile vile ujasiriamali mbalimbali na hata kujimudu katika kujiajiri wao kama wao.